Ya uwiano. Mheshimiwa Spika, kwa hakika katika yale mashirika tuliyoweza kuwaita mbele ya kamati na tukakagua stakabadhi zao, tumepata kujionea kwamba kiwango kile cha watu wasiojiweza ama walemavu kilikuwa kiko chini ya wastani iliyokuwa inahitajika na iliyopendekezwa ndani ya katiba. Mheshimiwa Spika, kuna haja, ulemavu si ugonjwa, wala kuwa mlemavu haimaanishi kwamba huwezi kufanya kazi. Hivyo kuna haja ya kwamba nyanja zote tukapate kuwahusisha na kuwaajiri walemavu. Kizungumzia hivi, ningetaka kuwa mfano katika kamati yangu ya CDF nimeweza kujumuisha walemavu ndani, na pia vile vile hata kwa wale waajiriwa wa ofisi pia nimeweza kujumuisha walemavu. Mheshimiwa Spika, nimepata kuona mlemavu wakati mwingine akiwa katibu wa kudumu katika wizara husika wakati huo ambapo tulipokuwa na mafuriko sehemu za Bate katika sehemu yangu ya bunge ya Magarini, tuliweza kuona ya kwamba anahusika vilivyo na kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao wameathirika wakati huo wameweza kuhamishwa na kupelekwa katika sehemu ambazo ni za sawa, na pia vile vile wameweza kupelekewa chakula kutoka kwa wizara yake. Mheshimiwa Spika, kusema ule ukweli na nikinukuu kwa lugha ile ya kigeni, disability is not inability. Uko uwezo wa kufanya vyema zaidi hata kuliko wale walio wazima. Na pia kuwa mlemavu haijamaanisha ya kwamba wewe uwe ni mtu wa kubaguliwa. Katiba imekataa masuala hayo ya kubagua walemavu na kubagua mtu mwingine yeyote yule kwa sababu ya maumbile yake. Leo hii tuwazima wengine wetu, lakini haijamaanisha kwamba uzaliwavyo ndivyo unavyozeeka. Kwa mara nyingi tumepata kuona watu wakihusika kwa ajali na hivyo kupoteza maumbile yao na kuwa walemavu. Ningeuliza bunge hili likaweze kuunga mkono taarifa hii ili kwamba tukaweze kuwaweka mahali wanapostahili walemavu kama Wakenya wengine. Asante.